Rais wa TFF Jamal Malinzi amezungumzia swala la upangaji matokeo la michezo ya mwisho ya ligi daraja la kwanza hapa nchini na kusema hukumu yake inatarajiwa kusikilizwa Machi 20 ya mwaka huu. Mwanahabari wetu Oscar Urasa anatuandalia taarifa ifuatayo.
Za timu nne za ligi daraja la kwanza kudaiwa kupanga matokeo ili kupanda msimu ujao kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi anakata mzizi wa fitna kwa suala hilo. Malinzi amesema taratibu za kesi hiyo zimebadilika kutokana na uzito wa kosa lenyewe ambalo adhabu yake huenda ikawa kushushwa daraja ama kifungo cha maisha.
Hili jambo ni kubwa sana. Tunazo kanuni ambazo zinaendesha ligi na zina mamlaka zake. Sasa hili jambo lilipofika pale likazungumziwa, ikaonekana baada ya kupitia taarifa mbalimbali, ikaonekana kwamba kuna viashiria vya match fixing. Match fixing kwenye mpira wa miguu ni kama murder case katika masuala mengine ya maisha huko mahakamani.
Na hapa rais wa TFF anageuka mbogo baada ya kusikia kuwa anahusishwa na tuhuma za upangaji huo wa matokeo.
Mimi ni mtu mzima, naendesha taasisi kubwa. Watu wanatoka, who told you? Mwambie huyo mtu vituo vya polisi viko pale. Match fixing ni kosa, watu wamefungwa jela nchi nyingi mbalimbali. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anaona kwamba Malinzi he has been involved, aende akaripoti kituo cha polisi kilicho karibu na yeye, tena aende leo.
Vilabu vinne vya JKT Oljoro, Kanembwa JKT, Geita Gold Sports na Polisi Tabora vinatuhumiwa katika upangaji wa matokeo kwenye michezo yake ya mwisho ya ligi daraja la kwanza. Oscar Urasa, TBC Michezo, Dar es Salaam.